Na pia kuendelea kutuletea vifaa mbalimbali kwa ofisi zetu mbili hizi za takwimu kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar, na mwenzangu ataongea kidogo hapo. Na jambo kubwa la msingi sana ni kwamba watatupatia pia vishikwambi 10,000 ambavyo vitatumika kwenye sensa hii, kutumika kwenye kukusanya takwimu hizi za sensa. Na sio hiyo tu, wataendelea kutupa pia na kompyuta hizi za mpakato na hizi za desktop tunaziita, na wanategemea kuleta kama kompyuta 50 na kompyuta 50 na kompyuta za mpakato kama 30 hivi. Kwa hiyo kwa upande wa Korea Kusini, katika bara la Afrika, Tanzania ndio nchi ya kwanza, na nimesema ni nchi ya kwanza kwa ajili ya kutoa support, lakini nimewaomba kwamba katika bara la Afrika tunahitaji support kubwa sana, kwa sababu tunaona matumizi ya takwimu yanakuwa makubwa kwa sababu ya mipango mingi ya maendeleo ambayo ipo ndani ya bara la Afrika. Na ukiangalia ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 tunahitaji takwimu nyingi sana. Kwa maana ya kwamba tunahitaji sasa kuwa na takwimu ambazo tunazipata kila siku na ziweze kupanga mipango ya maendeleo ya bara. Hii ndio slogan yetu katika bara la Afrika. Kwa hiyo wakimaliza hapa nchini, na kwa kuwa Tanzania tunakwenda nao mpaka mwaka 2024, wakimaliza nafikiri wataelekea South Africa. Lakini sana sana nitaongea nao zaidi waende kwenye zile nchi ambazo kama South Sudan, nchi kama Congo ambao wana zaidi ya miaka 20 na ngapi hawajafanya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo tunaposema Afrika yetu pamoja ni pamoja na kwamba tujue idadi ya watu wote walioko Afrika. Kwa hiyo hii ni collaboration ambayo katika mikutano yetu ya Afrika tunasema kuna umuhimu wa tunasema kufoster South South cooperation. Kama nchi hii inajua hili, nasaidia nchi ile nyingine, na kama nchi inajua tunakusaidiana hivyo. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho wametaka kuja kuona. Unajua kuna watu wanaita Yuda. Tuliwaambia kwamba kipindi kama hiki tutakuwa na mafunzo katika ngazi ya taifa ambao tunachukua watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka wizara, idara na taasisi za serikali. Kwa hiyo amesema Dr. Chua, we want to go and see. Nikamwambia let's go and see. Kwa hiyo ndio maana wanakuja hapa na tukasalimia. Kwa hiyo
Kiujumla maandalizi yakoje sasa kwa nyinyi kwenu Tanzania? Zoezi la sensa.
Maandalizi yako mazuri kama unavyoona, maandalizi tunaendelea vyema. Na nikisema mazuri ni kwamba tunaenda, maandalizi yetu yanafuata ule mpango wa sensa. Sababu mpango wetu unaenda kwa miaka 5. Kwa hiyo tuko ndani ya mpango kazi wa sensa na tumeshafika zaidi ya asilimia 87 sasa. Kwa hiyo zoezi kubwa lililoko ni haya mafunzo. Mmenisikia hapa nilichosema kwamba sasa tunaingia vitani. Hapa tunafundisha sasa, ili hawa wakafundisha ngazi ya nani? Ya mkoa. Wakitoka ngazi ya mkoa wanaenda kufundisha ngazi ya tarafa na wilaya kule chini. Wale wale makarani wale ndio hawa wanaenda kufundisha. Kwa hiyo unaona kwamba hii elimu inayotoka hapa inatakiwa iende vizuri kweli kweli. Tunapiga na picha, tuna record. Ina maana mwalimu anayetoka hapa anaenda na ile tape recorder. Sisi zamani tulikuwa na ile tape recorder. Anaenda nayo kwa ajili ya kwenda kufungulia wanafunzi wa kule wakati wanafundisha wa ngazi za chini. Na mengine ni haya ya kuendelea kuhamasisha. Kama mnavyoona mafunzo mbalimbali yanaendelea, waandishi wa habari kama social media na kabisa wetu wanaendelea kuhoji huko na kadhalika. Labda na mimi nimpishe mwenzangu hapa kwa upande wa Zanzibar.
Labda kabla hujampisha mwenzako, nitaka kufahamu kwamba msaada huu ambao umetolewa unasaidia kwa kiasi gani kuweza kufanikisha zoezi hili la sensa, lakini pili kwamba tumeona kwamba mmekuja kwa social mitandao ya kijamii. Unafikiri ipi nguvu ya vyombo vya habari hasa vya mitandaoni katika upashaji habari?
Naomba niseme hivi, tumefanya tathmini ya sensa hii kwa wananchi. Tunasema mtizamo kwa wananchi. Hivi wananchi wanaonaje kuhusu swala zima la sensa, kuhusu ufahamu? Tumeona kwamba asilimia 97 ya wananchi wote tuliowahoji wanafahamu sensa ya makazi inafanyika mwaka. Hiyo ni hatua kubwa nzuri sana. Ni ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa sababu hilo. Sasa kuhusu vyanzo, tumekuja kukuta kwamba redio ndio chanzo kikuu cha habari. Hizi social media nazo kwa wale wasomi wenye smartphone, au sio? Tunaita simu janja. Kwa hiyo hizi nazo tunatakiwa tulenge, maana kuna watu kule ambao pia nao hawa ni wasomi.
Ni elites, hao. Kwa hiyo nayo ina umuhimu wake hizi social media and so, lakini asilimia kubwa zaidi ya asilimia 60 ya watu tuliowahoji walisema kwamba vyanzo vya habari vya sensa ya watu na makazi wanavipata kutoka.